TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الوفا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Hakikatan ni neema kubwa ndugu yangu Muislamu. Wewe.
Pamoja na usomi wake, pamoja na ardhi zake alizomiliki, hakupata hidaya ya Uislamu. Na ukikosa Uislamu, ndugu yangu, ndio umekosa kila kitu, kwa sababu ulimwengu ambao kwamba tuko ndani yake, pasi na kuwa na dini na imani, umeangamia, haupo tena, utaingia kwenye hasara. Ndio nikasema neema kuu wa Ta'ala ametuneemesha nayo ni Uislamu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliotuwekea Uislamu, akatuletea Uislamu, kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea dini hii tukufu. Kwa hivyo tukome katika neema hii moja ama neema hizi mbili, neema ya Mtume na Uislamu, kwa sababu ndio neema zote ziko ndani yake. Lakini usio Muislamu jina, ukibakia na kuwa wewe ni Muislamu peke yake kwa jina, pasi na kufuata maamrisho ambayo kwamba Uislamu umekuamrisha, na bila na kukatazika na makatazo ambayo kwamba Uislamu umekukataza, bado Uislamu kwako hautakuwa neema mpaka uingie katika taa. Na wakati utakapo Uislamu kufahamu kuwa neema, shukurani ya neema ya uhakika ni imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahi. Shukurani ya uhakika ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka kushukuriwa, usikome kwa kusema alhamdulillah ukakoma hapo, la, ni uendelee kuthibitisha kwa vitendo na nia njema juu ya lile uliloshukuru. Nao ni nini? Ni imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahi, ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha nao na kukatazika na makatazo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Fadhalika shukru alhaqiqi, hiyo ndio shukurani ya uhakika ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo kwa chache kusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, kwa wingi ni kuzidisha ibadat mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Bwana Mtume Muhammad na kutakia ali yake Mtume Muhammad amani, na kuhusia wewe na kujihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu waliofaulu katika ulimwengu ni wachaji Mungu. Ukimcha Mungu ndio umefaulu katika ulimwengu. Na ulimwengu ndugu zanguni umebeba matatizo mingi, makosa mingi, mambo mingi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu haridhiki nayo yako ulimwenguni. Lakini mawaidha yetu ya leo, khutba yetu ya leo itasimama katika hubbu dunya ra'su kullu khati'ati, kuipenda dunia, kuiweka dunia mbele ndiyo kichwa cha kila makosa. Kila kosa unalolifanya utapata kwamba wewe limesababishwa lile kosa kwa kupenda kwako dunia. Ukiingia kwenye uwizi, ni dunia ndio imekupeleka kuiba, kule kupenda, kuipenda kupita mipaka. Ukiwa mrongo, ni dunia ndiyo imekupelekea kuipenda kwako ili uwe mrongo uipate dunia. Kuwa tapeli, kuwa laghai, ni dunia ndiyo ambayo kwamba ya kusukuma kwa mahaba yako ulioyekea mbele. Wewe kuwa mwizi, ni dunia imekusukuma. Wewe kuwa jambazi, wewe kuchinja watu, Wewe na wewe na wewe, mpaka mwisho yake utaipata ni dunia ulioiweka mbele ya macho yako, ulioifanya ndio hamu yako. Ndio Mtume akasema, Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina. Uombe dua hasa, ewe Mola, usijalie hii dunia kuwa ndio hamu yangu yote iko hapo, fikra zangu zote ziko duniani. Mungu usinijalie, kwa sababu unaweza kufanya lolote. Wale wanaotafuta madaraka katika dunia wako tayari kuua, kumaliza, kutenganisha, kuharibu, ila afike katika malengo yake ya kidunia. Yote hayo ni hubu dunia. Ndio hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, jalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala al-minbar wa jalasna hawlahu. Abi Sa'id al-Khudri asema Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa kwenye mimbari yake na sisi tukakaa pambizoni mwake. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna mimma akhafu alaykum ba'di ma yaftah alaykum min zahrati dunya wa zinataha. Mtume awaambia masahaba zake, mimi ninachokiogopea kwenu nyinyi kuwatoa katika imani zenu, katika Uislamu wenu, katika umoja wenu, katika kufungamana kwenu, siogopei kitu kingine. Hata Dajjali simuogopi mimi. Si Dajjali ndio mwenye power, atakuja Dajjali aweza kukufufulia nyanyako, babu yako, akakutia peponi, akastarehe, akakutia motoni. Lakini Mtume hakusema ameogopea Dajjal, asema inna mimma akhafu alaykum ba'di ma yaftah alaykum min zahrati dunya, kitu ninachokiogopea baada yangu mimi kuondoka ni pale mmoja wenu atakapofungukiwa na dunia, dunia ikakufungukia ghafla au ikakufungukia kwa upole pole, lakini dunia ikija kukutolea min zahrati dunya wa zinataha, maua yakaanza ya kutokeza katika maisha yako ya kidunia, maisha yako kuwa mazuri, maisha yako yameanza kupendeza, kazi zako zimekuwa mzuri, biashara zako zimekuwa mzuri, wasikika ulimwenguni, watu wa kupenda, watu wa kufuata nyuma. Wakati huo ndio wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema namuogopea sana huyu kutoka katika mipaka ya Allah, min zahrati dunya wa zinataha, la dunia likufungukie, basi yale mabaya yote huwa yako mlangoni. Wewe dini yako ukafahamu kwamba hii dunia si mahali pa kuishi milele, si mahali pa kukaa milele, ukaichukua ukaiweka nyuma yako, ukaitoa mbele yako, basi utakuwa umefaulu. Huu ndio Abi Sa'id al-Khudri atuambia. Atuambia tena katika hadithi nyingine Abi Sa'id al-Khudri, ad-dunya, inna hadhihi ad-dunya halwa, hii dunia ntamu, khadra, imeumbwa kijani. Katika pambo zuri la binadamu analopenda ni ujani ujani, yani sehemu kuna miti ya kijani kijani, ile green, na dunia imeumbwa hivyo. Lakini asema wa inna Allaha mustakhlifakum fi, Mtume asema na Mungu amewekea badali katika hii dunia. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia, iche dunia, Kuwa na hadhari na dunia. Wattaqun nisa, na muogope wanawake. Kwa nini wanawake hawako duniani? Kwamba wanawake ndio matatizo makuu ya kumtoa binadamu katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wana fikra kubwa, wana uwezo mkubwa wa kukutoa wewe katika mipaka ya Allah. Usipochunga hata na mama yako nyumbani, aweza kukwambia wewe kijana gani wewe? Wewe umekaa hapa walishwa tu, huna kazi, una kazi. Fanya lolote bwana, bora tuule sisi hapa. Na wewe ukatoka ukafanya lolote, ukaenda ukanyang'anya, ukaiba, ukanyonga, ukaleta, kwa sababu mama amekutoa nyumbani. Mke wako aweza kukwambia maneno ya kughuri, wewe ni mwanamume gani wewe? Angalia uliosoma nao wako hali gani wewe? Angalia wale pia walikuwa kama wewe, akakupeleka mpaka ukatoka ukaenda ukaiba, ukaua, kwa lengo mke wako aseme kweli nina mume nyumbani. Kwa hiyo fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na uogope wanawake. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu asema haikuwa uhai wa ulimwenguni ambao kwamba tuishi ndani yake illa mataul ghurur, isipokuwa ni starehe zenye kughuru za muda mfupi. Ndio siku moja Nabii Allah Musa auliza watu wake, man minkum yabni ala almawji dara, man minkum yabni ala almawji dara, ni nani katika nyinyi ana uwezo na ana ujuzi na ana nguvu kujenga juu ya mawimbi nyumba? Kuna mtu aweza kujenga nyumba juu ya mawimbi? Sema, man minna yastatiu hadha ya Rasulullah, nani aweza? Hakuna awezaye. Akamwambia fatilkum dunya fala tattakhidhuha qarara, hiyo ni dunia, musifanye ndio maskani kwamba ndio ushafika duniani wewe. La, dunia ni mapito, sehemu ya kupita. Waweza kuingia na mlango huu na mlango mwingine ukatokea. Hiyo ndio dunia. Abi Huraira asema ad-dunya, kutoka hadithi ya Abi Huraira Mtume asema ad-dunya mal'una mal'unu ma fiha mualliman. Mtume akija amekuja mwalimu mwanachuoni, asema mimi ndio mji wa elimu, wa Aliyu babuha, na Sayyidina Ali ndio mlango wa elimu. Huwezi kuingia kwenye nyumba mpaka upite kwenye mlango. Aulizwa sifu lana dunia, asema ma asifu min dari, nisifu nini katika nyumba ambayo kwamba awwaluha inaun wa akhiruha fana, nyumba ambayo kwamba mwanzo wake ni mateso, kuteseka, waingia duniani na vilio. Ndugu yangu Muislamu, walia wewe, awwaluha ina, teseka binadamu, henda mbio, hapati nafasi hata ya kula, hapati nafasi hata ya kuketi na familia yake. Yeye uko bizi tu, yuatoka nyumbani saa 11, yuaingia nyumbani saa 1, hamjui mwanawe huishi vipi, hukaa vipi, hula vipi, yuaketi na nani, yuacheza na nani, yuasoma nini, yeye uko mbio. Awaluha inaun, mwanzo wake ni mateso dunia, mateso kusonga mbele. Wa akhiruha fana, mwisho wake kumalizika. Utaenda mbio, mwisho wake usikia qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yule mbele yule alikuwa sasa hivi hapo fana, kumalizika. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Zote zilizoko katika ulimwengu zitamalizika. Awwaluha inaun wa akhiruha fana. Man iftakara fiha hazin, mtu atakayekuwa fukara maskini katika ulimwengu huhuzunika, huwa mnyonge.
Waman istaghna fiha hazin, waman iftaqara fiha hazin, waman istaghna fiha futin. Na yule ambaye kwamba atakuwa tajiri atapata fitna, fitna mara huku, mara huyu ameshakuibia, mara ameenda polisi na huyu, mara hii, fitna nyingi zitamwenea. Asema halaluha hisabu wa haramuha iqabu. Huu ulimwengu halali yake ni hisabu mbele ya Allah. Thumma latusaluna yawmaidhin anin naim. Naim ni vitu vya halali ulionazo, za halali zenyewe zitaenda kuulizwa. Min aina iktasabta, njia gani umetuma hii halali wewe, umeipata vipi? Ujieleze. Halaluha hisabu wa haramuha iqabu, na haramu yake utaenda kuadhibiwa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo Saidina Ali asema hawezi kuisifu nyumba hii ya dunia, kumbe ashaisifu, sifa yake ni hiyo. Huyo ndo Ali babul ilm asema ni sifu vipi? Akaitolea sifa kabisa. Kwa hivyo tuangalie dunia kwa namna hii. Ndio Ibn Mas'ud akaulizwa kuhusu dunia, asema nini? Laysa min ahadin illa wa huwa dhaifun ala dunya, hakuna yoyote isipokuwa ni mgeni duniani. Kila mtu ni mgeni. Wa maluhu ariyatu, na mali yako ulionao ni mali ya kuwazima. Fadhaifu murtahilu wal ariyatu marduda, mgeni keti unavyokaa ugenini, siku moja ufanya nini? Utaondoka. Fadhaifu murtahilu wal ariyatu marduda, na kilichoazimwa siku moja utaregesha kwa ulioazima. Wewe umeazima kanzu yangu kwa nikaha, usipige pasi ukaiweka kwenye sanduku hapa, iregeshe. Siku moja utaitukua uiregeshe. Kwa hivyo ikiwa dunia iko hivi, ni kujiandaa namna gani utaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa dunia yako haikukughuri ikakutia katika laana. Ndio shairi akasema, inna lillahi rijalan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujatan wattakhadhu saliha al'amali fiha sufuna. Inna lillahi rijalan futana, Mwenyezi Mungu ana waja wake wekevu, waja wenye akili. Walifanya nini? Talaqu dunia, waliacha dunia, walikaa mbali na dunia. Wakhafu alfitana, wakaogopa fitna ziliyoko katika dunia. Nadharu fiha, walipeleleza, wakaiangalia, wakaitizama dunia biainul basir, kwa macho ya ndani. Falamma alimu, walipoigundua dunia kwamba ni kitu duni, kitu ambacho kwamba hakina thamani, jaaluha lujatan, wakaifanya dunia ni kama mawimbi yaliyoko baharini. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, na wakachukua amali njema wakafanya ndio jahazi zitakazowavukisha katika mawimbi ya dunia. Na wewe na mimi tukitaka kufaulu katika dunia hii, tutukue jahazi ya amali saliha zituvukishe katika dunia ilobeba mambo mingi sana ya kututoa katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yule mmoja akasema, nurakiu dunyana bitamziki dinina fala dinana yabqa wala ma nurakiu, twaikata dini yetu, nurakiu duniana, twaitia ziraka dunia yetu ambayo kwamba tuko nao, bitamziki dinina, kwa kuikata dini. Yani wewe wakata dini yako waunga dunia, ukishtuka fala dina yabqa wala ma nurakiu, Huna dini wala dunia, zote zimeenda. Ndio shairi akasema, ara talibu dunya wa in tala umruhu wa nala min ad-dunya sururan wa an'uma kabani bana bunyanahu fa aqama falamma stawa ma qad banahu tahaddama. Ara talibu dunya, namuona huyu mwenye kutaka dunia, wa in tala umruhu, hata uterefuka umri wake apate yale ya duniani, kabani bana bunyanahu fa aqama, kama mtu alojenga jengo lake vizuri akalisimamisha, falamma stawa ma kad banahu tahaddama, litakapolinganika likawa sawa jengo lake, mara likavundika. Ndio dunia. Kun fi dunya kaannaka gharib au abiri sabil. Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Kuwa katika dunia kama kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Mgeni haeki makao ugenini, na mpita njia hajengi nyumba njiani, kupita akenda akhera. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Wewe ni mgeni duniani, zawadi bora ni uchaji Mungu, ndiyo inatekana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma dhakirna.